Kabla ya hapo nasikia kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi na DJ Suma. Nataka nijue lina ukweli kiasi gani.
Hili na ukweli jua Joba afu mwenyewe kusula alikuwa haijui. So yani vitu ambavyo alimisi au alitamani kufanya kazi na sisi, na sisi tukampokea na yani unapozungumzia ni kwamba kuna timu Joba na timu Suma. Sisi ni wazee wa kuleta nditi. So unajua mtu kama hivyo akiwa anaongea kitu kama hicho unaweza ukamtusi kabisa sina Joba Trump tu na anapata trend. So mimi nawaambia hata madj wenzangu, madj ambao wadogo wadogo, kama vipi mtukane tu Joba na wewe uwe kama walivyo kwa watu wengine. So ukishanitukana mimi tukishakiana ile na mimi nikikurudishia, mwanangu anakuwa na jina rafiki yangu, ndio hivyo yani. Siwezi kuongea mambo mengi. Mimi producer by genius. Siwezi kabisa na mtu ambaye anatengenezewa kitu, anapikiwa kitu na mtu fulani. Kuna vitu vingi tu nimetengeneza mimi na anapiga mpaka leo na alivipiga na akaonekana anafanana na mimi, vitu ambavyo navizalisha nampa na yeye. So akapige huko. So unajua ila sasa kama anatengeneza utimu mwisho wa siku cost. Sasa hivi natumia piano afu nataka nimletee maneti tarumbeta live kwenye vigodoro. So sasa mtu kama hivi atajipangaje kushindana na mimi?
Oa Joba Trump, zamani wewe ulikuwa unaimba au umeona tu imekuja tu automatically baada ya kuonekana moja kwa moja kwamba na studio sasa hivi naweza nikaziachia ngoma zangu mimi mwenyewe?
Mwenyewe ukija kuniangalia mwanzo kabisa nilikuwa artist kabisa wa singeli mdogo mdogo mtaani, so unajua nilikuwa napenda kuimba. So singeli tu. Yaani muziki yote napenda kuimba, yaani ukizingatia sana sana napenda kuimba singeli hivyo, ila mwanzo kabisa muziki ambao nilikuwa naufeel katika akili yangu ni trap. Na muziki huo hii end time, so naona kabisa kuna ngoma zangu nimeziachia mbili tatu hivi zinafanya vizuri mtaani, wanangu wamezipokea good. Hivyo ni mwenyewe nilikuwa artist kitambo hicho.
Nataka nianzie safari yako fupi, ilianzia wapi mpaka ukafikia stage ya kuwa DJ na kufikia kuwa producer? Story yako fupi nahitaji.
Hiyo du anyway. Safari yangu fupi kwa DJ na producer. Sio safari fupi, ni safari ndefu. Kusema fupi inaonyesha
Yaani hii kwa kufupisha tu, unaona, kwa sababu watazamaji wa Quality wanataka kufahamu DJ Joba Trump huyu alianzia wapi? Maana tunashangaa tu mara amekuwa producer, amekuwa DJ. Mtu mwingine anataka afahamu kama kuna mtu ambaye anataka kuingia kwenye kazi hizi ajue kwamba kuna changamoto gani.
yani kila sehemu hapo ina changamoto yake. So kwa producer kuna changamoto yake, kwa DJ kuna changamoto yake. Kama unaelewa hilo. Mwanzo kabisa nilikuwa nilianza hizo issue za DJ, so nilikuwa na hustle, so unajua natoka shuleni nikifika mtaani nilikuwa natumia mashine ya blaza, so nikawa naangalia wenzangu wanafanya nini. Afu kikubwa nilikuwa na ma DJ ambao nilikuwa na wa inspire na waangalia wanafanya nini, nilikuwa nawapenda. So nilikuwa natafuta muda kabisa kufanya jambo fulani lile, ila mazingira yalikuwa yanabana. Unaweza kufika pale ukachukua PC blaza yako kuzingua, oh yeye alete PC umeenda kufanya jambo fulani, da inakuwa inakwamisha kwa upande fulani. So ni passport ya kwa DJ kusimama katika hizi kazi ni ambaye ni bosi wangu kwa sasa hivi ni Steve. So alisimamisha kwenye muziki wake, dogo akaniambia dogo tupambane tufike malengo. So unajua wewe kama unataka malengo fulani pambana ufike malengo. Hivyo yani kwamba kuna Steve na lazima hiyo ni watu ambao unaweza kwa respect every time. So nawashukuru sana. Na chochote hakuna kitu ambacho kitanikwamisha kwa sababu ninauzalisha muziki naenda kupiga muziki vile vile. So
Ukimzungumzia Joba Trump, Joba Trump bwana analinga, Joba Trump anadharau, Joba Trump anajisikia. Wewe unaliongelea hilo kuhusu hilo kwamba unalinga, unajisikia, lina ukweli kiasi gani?
mti mwenye matunda siku zote, kama unaelewa hiyo huo msemo, mti mwenye matunda siku zote Ivan. Sasa ukija kuzungumzia kitu kama hicho, kwa sababu mwanzo sikuwa Joba, naweza kwa mtaani, so aliniona na nangu nacheka nao nakula nao, alafu ninachotanisaidia kwamba mimi tangia niko mtoto mdogo, yani ubize sana, hata yani ile sio ubize sana, yani kwamba ni mtu ambaye niko serious.
Joba Trump ni mtu wa mademu sana kwa sababu analingia superstar wake. Hilo unaliongeleaje?
Yaani kuja kuzungumzia hoja ya mademu, anaweza sema mwanangu, sema mwanangu kwanza na mtoto afu na mwanamke. So ukija kuzungumzia hoja ya mademu, mwanangu mimi ningekuwa shakufa kitambo yani. Kitambo. Hoja ya mademu, ila mwanangu mimi sio mpenda mademu. Mimi sio mpenda mademu. Ingekuwa kama kufagilia nditi, mwanangu nafagilia nditi kuliko mademu. So unajua wenyewe wanaelewa. Yaani mimi sio mpenda mademu kwa sababu ningekuwa nampenda mademu, yani mimi naamini kwamba sasa hivi nisingekuwa hapa nilipo. Mademu kibao na unakuta mtani kibao, wanawake kibao. So ni kuikwepa tu, sema kusema nifuatilie in terms so unaweza ukaona fair, ila mimi sio mpenda mademu, yani hivyo, yani wajue hivyo, yani mimi sio mpenda mademu.
Hapo ni mtu wa starehe sana, unaliongeleaje hilo?
Sio starehe rafiki yangu, kama unaelewa, hilo sio starehe kabisa. Yani naweza kusema haya ni mateso. Kwa sababu gani? Ninavyotoka hapa nasafiri naenda Dar es Salaam, naenda Morogoro, so kuna vitu ambavyo navifuata vya kazi zaidi. So mimi ni producer, ninapotoka hapa naenda Dar es Salaam, so nakuta producer wakubwa wakubwa Naenda kuchukua material. Nachukua material. Ninapotoka hapa nenda Morogoro, so naenda kule nachukua material. Yani hizo sehemu ambazo ninazoenda hizo ni kwa wanangu na ni connection ambayo nimeipata. So ni lazima nitendee yake kama hivyo, naenda kuchukua material, nakuja mtaani na mwaga material. So ndivyo ni kujituma, si bata. Mimi nakwambia naweza kusema natoka hapa naenda kule napata shida sana ni. Napata shida sana, yani wakati mgumu da. Nafikiri da hivi vitu nimevitaka basi lazima niviendeleze. Ila naamini ipo siku nitakaa chini ya kivuli nitakula matunda yangu, ila ni kujituma tu.
Wewe unaimba Bakola, yupo ambaye unamwangalia kwa upande wa singeli za Bakola, na yupo unamwangalia?
Ah, wanangu sana, ni wanangu sana hao. Wakina Kaja, wakina PK, hivyo ni wanangu sana. Nikiingia maeneo yao tunakula bata, tuna hivyo tunaishi kinyamwe zaidi. Na kama mtu anaanza kushindana na moto, kushindana na moto, sasa utakuwa unaumwa wewe rafiki yangu. Hivyo mimi sio kama najifia mwenyewe, unaona hapo. Kuna piano, afu na studio yangu na vitu navizalisha rafiki yangu. Yaani huwezi kushindana na mtu ambaye anafanya jambo fulani na sijua. Hata kama nasema hivi anashindana na mimi. Yaani watu ambao wanampa kitu ni wanangu kindaki. So niko na Bennett, tunatumiana project Y, project fulani, hii project fulani. So yani hawezi kushindana na mimi kweli rafiki yangu. Siwezi kumkimbia kwa sababu nikisema nimkimbie namkimbia kwa lipi? Naweza kuna mambo mengi. Nikawa na issue zangu mwenyewe private za kufanya. So hivyo rafiki yangu.
Mzidi nini?
Eish, kumzidi. Kumzidi. Ukisema kumzidi na mzidi mtu mmoja, wakati kuna wengi sana wako kwenye hizi issue. Yaani kuna vitu, yaani kuna watu ambao mimi naweza kusema tuko level moja, ni sio hapa. Sio hapa kabisa. Wako mkoa huko. So watu Dar es Salaam, so Morogoro, yani ambao niko nao hivi, yani kwamba skills yangu mimi nao ziko sawa. Hey, sasa mimi hapa nikija kusema hivyo nimemzidi. Sema sio nimemzidi, mpaka ndugu zangu nimewazidi. Mimi ni producer, nazalisha kitu, so nafanya vitu vyangu, so nakuwa na vitu vyangu private mwenyewe. Hivyo yani hata kama tunafanana vitu baadhi ambavyo tumeshaviacha na wenzangu washawapa watu. So hivyo yani siwezi kusema ni so yani nimemzidi sana, yani nimewazidi sana yani.
Hii studio ya kwako wewe ya bosi.
Yani studio sema ndo sijaikatia nini, ila studio kila kitu hapo changu mwenyewe rafiki yangu. Yaani mwenyewe, si unajua kujituma hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, kufanya hivi, kujichanga, si unajua hivi na hivi, connection na watu hivi na hivi, da pata studio na naamini studio yani hapa bado kama unaiona, unaona mtu mwingine, mimi mshikaji ana vitu vingi. Ni vitu ambavyo mtu yoyote hapa anaweza kaja fanya kazi. Hata Rayvanny wapata ajali hapo, so wakatua hapo wakaja kuachia ngoma na kuondoka. Yaani kwamba kila kitu kishatimia, na mic kubwa, na sound card, na mashine, na nini, monitor control, so hivyo ni
Kwa kusini ku list ya ma DJ watatu ambao unahisi kwamba wanafanya vizuri.
Malija watatu wa nini? So
Ma DJ ambao wanagonga muziki ya singeli.
msikia singeli tu. Yaani majina hata siyaelewi. Kwa sababu gani ujue? Nikija kujizungumzia kwa sababu mwenyewe naweza kajiweka so Mr. Jini Kusini mwenyewe kama mwenyewe.
Wanataka wanaokutangulia, unasema huyu ana kitu fulani hivi anaweza akanifuata mimi nyuma yangu.
Kuna mwingine anaitwa Mona, anakaa huko wapi huko? Yaani kwamba hao ndio ambao watu ambao wako
Watatu.
Watatu naweza kusema Kizo. Kizo. Na wanne hao ndo nafuata wenzangu na mimi hao ndo Ivan. Ivan.
DJ Pancho namuongeleaje? DJ ambaye anafanya vitu gani?
Pancho mwanangu sana Pancho. Unajua ni Pancho mwenyewe kwa sababu Pancho kwa upande mwingine Pancho unaweza kusema mwanangu ambaye ameanza hizi kazi za DJ wa Singeli. So mimi niko mtaani alikuwa anaona. Oh, na yeye kinaweza kusema na yeye mtu ambaye alifanya hivyo yani inaweza kusema na mtu ambaye alini appreciate da. Kumbe naweza kafanya jambo kwa sababu kama mwanangu yule anafanya jambo fulani na mimi naweza kafanya jambo hilo. So ile Pancho mwanangu sana, mwanangu kindaki ndaki. Yaani siku tukija kugombana au tukija kuchukiana, tashangaa mwanangu anachukia kipengele gani mwanangu kindaki ndaki yani. So unajua ya ni Pancho alikuwa DJ Singeli, so akatoka akaenda kufanya issue zingine huko. Sasa sijajua mpaka leo anaifuatilia Singeli Ivan. Sasa sijajua kama DJ Singeli au DJ wa mapabu au kufanya muziki tofauti tofauti, sijajua. Ivan ila mwanangu kindaki yani. Sasa mwanangu mwenyewe naelewa. Baga mawili mtoto maamuza, Bazo talent. Mwingine da kwa upande mwingine sijajua maartist wako kibao. Maartist wako kibao hivyo. Kuna Dox, mwanangu Dox.
Doxy na wengi tu wao kina Stima na wakubali sana. Si unajua? Hivyo ni ila kwa watatu wa kwanza Baga Mawida Bazo kina Doxy wakafuata hao wengine, ila wakubali sana mwana. Hivyo ni si unajua?
Kuna tetesi nimesikia kwamba baadhi ya talent ameondoka, amekwama wewe, ameenda sehemu zingine.
Kwa upande mwingine naweza kusema Bazo, so kutoka hapo kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, kutoka kivipi? So unaweza kwa
Yaani inazungumzia kwa moja kwa moja kwamba sasa hivi amesema kwamba moja kwa moja inavyosemekana kwamba ametoka hapa hataki kufanya kazi na wewe.
ni maamuzi yake, so anaweza akatoka kanafanya kazi tofauti na mimi, na kikubwa kwamba yeye ni binadamu na anataka spend afanye kazi tofauti tofauti. So kutoka hapa inaweza kametoka hapa sio kwa ugomvi, na mimi sijagombana naye ndugu yangu. Mimi ndugu yangu mimi namheshimu na yeye ananiheshimu. Yaani kutoka kwake yeye hapa ni jambo ambalo linaweza kasimama, ndio yani katoka kanafanya kazi sehemu tofauti na hapa. So
Wengine wamesikia tu kusikia kwenye midundo nini, unaona, lakini wanataka wasikia Joba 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 music, unaona, Joba Tani Wiz, unaona, wasikie kwamba Kimba live inakuaje.
Kuimba live hivyo yani sio kanashindwa.
Joba baba lao.
Mabinu mama lao, Bazo baba lao, Baga baba lao, Sanija baba lao, kila mtu baba lao. So dua, so unajua hata kama kuchana na kuchania, sema ndo mazingira rafiki yangu.
Ndio.
Yaani kuchana chana rafiki yangu,
Sasa kwa nini usichane? Sasa kwa nini usichane Joba Trump?
vibe ndio mbele mama kana vibe ya kutengeneza beat tu rafiki yangu. Ningekuwa na vibe la kuimba la ningekuimbia rafiki yangu.
Ndio.
Mama kana vibe ya kutengeneza beat tu.
Bwana, ukizungumzia Joba Trump, ni Joba Trump ni mtu ambaye anatupia sana. Nataka nijue gharama zako za nguo kwa full ukivaa kuanzia juu hadi chini, unatumia kiasi gani cha pesa?
Unaweza kukuta na 100,000, 150,000, sio kawaida rafiki yangu. Kwa sababu unaweza kukuta jinsi mimi nimenunua shilingi ngapi? 40,000, 30,000. T-shirt nimenunua 20,000, buti chini ukuta nimenunua 50,000. So hivyo ni mazingira tu tunajua, yani naweza kusema na nyuki. Jambo la kushukuru na wazidi kusubscribe na kuifuatilia Jaa Quality. So na mashabiki wangu mimi napenda wazidi kuifuatilia hivyo, ni anytime nakuwa naleta vitu vizuri vizuri, vitu vipya, yani hivyo sitawaangusha na nitazidi kuwapa vitu tofauti tofauti, yani hivyo.
Bana, kama ulivyotoka kumsikia hapo, huyo ni DJ Joba Trump, unaona Tani Wizi, nimemsogezea pande hizi hapa, pande za studioni kwake. Mimi naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama, na kusogezea update kama hizi hapa. Hii inaitwa Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube ya Jaa Quality Online TV. Utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Bana, shout sana kwa DJ Oche Mnyama. Safi.